Leo tunaendelea na aina yetu ya tano ya neno katika kundi zima la aina nane za maneno. Kipindi kilichopita tulijadiliana kuhusiana na kivumishi pamoja na kiwakilishi. Sasa leo tunaangalia kielezi. Kitu cha kwanza tunatakiwa tufahamu kielezi ni nini? Kielezi kinafanya kazi ya namna gani? Kwa kwanza tuanze kuangalia na maana ya kielezi. Kielezi ni nini? Tunasema kielezi ni neno au maneno ambayo yanajaribu kuelezea zaidi kuhusu kitenzi, kiwakilishi pamoja na kielezi chenyewe. Tunaandika maana. Kielezi hakina sifa ya kuelezea maneno mengine, kinaweza kikajielezea hata chenyewe. Sawa? Sasa hiki kielezi kimegawanyika katika vipande vinne. Tuangalie aina za vielezi. Aina ya kwanza ni kielezi cha mahali. Kielezi cha
Mahali.
sasa, mahali ni sehemu gani? Mahali tunayoongelea sisi, kwa mfano darasani, humu ni mahali, sawa. Mara nyingi kuna baadhi ya nomino nyingi ukiziongezea kiambishi ni inakuwa kielezi. Kwa mfano darasa ni nomino, ukiongeza kiambishi ni unapata darasani. Mto ni nomino, ukiongeza neno ni tunapata mtoni. Kwa hiyo kazi kubwa ya kielezi inaeleza, je, tumesema kielezi inafanya kazi ya kuelezea kitenzi au kivumishi. Kitenzi, kile kitenzi kimefanywa katika mazingira gani au sehemu gani? Kwa mfano, mtoto ametumbukia shimoni. Tunajua tusiwezi kusema mtoto ametumbukia. Tunaweza kutumbukia wapi? Kuna vitu vingi, anaweza kutumbukia kwenye ndoo, kwenye kisima, sijui kwenye beseni, lakini tunaunganisha moja kwa moja kusema mtoto ametumbukia wapi? Shimoni. Tunajua tendo lile limefanyika katika mazingira ya nini? Ya shimo. Sawa? Mfano, mtoto ametumbukia shimoni. Neno shimoni hii inaonyesha ni mahali. Kwa hiyo kielezi cha mahali ni maneno ambayo yanajaribu kueleza tendo lile limefanyika wapi. Hapa lazima utaje sehemu. Sawa?
Ndio.
Aina ya pili, mtoto alitumbukia shimoni jana. Sawa?
Ndio.
Mtoto alianguka juzi. Mwalimu atafika kesho. Huo unaitwa nini? Wakati. Usitegemee kuambiwa mwalimu alifika saa 2. Sio lazima. Hata siku inaelezea muda. Sawa? Kwa hiyo hapa tunaangalia muda gani, sawa, tukio lilifanyika hapa kwenye wakati. Muda gani tukio lilifanyika hapa, wapi tukio lilifanyika.
Fanyika.
Hapa tunakutana na neno wapi, hapa muda
Gani.
gani tukio lilifanyika. Mfano, Mfano, mgeni alifika jana. Sawa?
Ndio.
Mgeni alifika jana. Tumesema kielezi kinafanya kazi ya kuelezea kitenzi. Sawa?
Ndio.
Neno alifika hiki ni kitenzi. Umeona?
Ndio.
Alifika hiki ni kitenzi. Jana ni nini? Kielezi cha nini? Cha wakati. Unaona?
Ndio.
Tunafika aina ya tatu. Kielezi cha namna. Kielezi cha namna. Namna gani tukio lilifanyika? Tunasema namna au jinsi. Namna au jinsi. Hapa anasema cha namna au jinsi. Namna tukio lilivyofanyika. Mtoto anatembea. Anatembea ni kitenzi. Je, anatembeaje? Pole pole. Sawa?
Ndio.
Maria anaogelea. Anaogeleaje? Kinyume nyume. Sawa?
Ndio.
Paka anatembea. Anatembeaje? Kwa kunyata. Sawa?
Ndio.
Hivyo ni baadhi ya vielezi vya namna. Namna au jinsi. Maneno ambayo tutakuta hapa, mfano pole pole, kinyume nyume, fofofo, mtoto kalala fofofo. Sawa? Yaani usingizi mzito. Na kuna maneno mengine hapo. Sawa? Na aina ya mwisho hii inaitwa kielezi cha idadi. Kielezi cha idadi hii inaonyesha ni mara ngapi hilo tukio
Fanyika.
limefanyika. Mara ngapi? Mara nne. Mtoto alianguka mara nne. Sawa? Simba ilifungwa mara tano na Yanga. Sawa?
Ndio.
Yenyewe zote zipo. Simba amefungwa na Yanga mara ngapi? Mara tano. Si alifungwa magoli matano, amefungwa ya kwanza, wamewekwa, amefungwa ya pili, mpaka zimefika amefungwa mara tano. Sawa?
Ndio.
Mfano, Simba alifungwa mara tano. Alifungwa mara awamu tano, mpira umeingia tu nyavuni. Sawa? Kwa upande wa aina ya neno ya kielezi tunaishia hapa. Kitakachofuata hapa kutakuwa kuna zoezi. Sawa?
Ndio.
Na ili zoezi letu unaweza ukakadiria kuacha mistari kama 8. Mistari mingapi?
8.
8. Naomba kata.